Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Kumbuka unaweza kusema nami kupitia mitandao ya kijamii kwenye mtandao wa Twitter @AhmedJumabalo @KBCchannel1, vile vile kwenye Facebook Ahmed Juma Bhalo KBC Channel 1, kwenye Instagram Ahmed Juma Bhalo na KBC Channel 1. Kwenye taarifa yetu kuu ni kwamba Bunge la Kitaifa limeidhinisha mawaziri wote waliopendekezwa kuhudumu katika baraza la mawaziri. Hii ni baada ya wabunge kujadili ripoti iliyowasilishwa na kamati ya uteuzi inayoongozwa na spika wa bunge hilo Moses Wetangula, iliyowaidhinisha wote walioteuliwa na hoja iliyowasilishwa na mbunge wa kaunti ya Kitui Lilian Kasalu iliyochangia kuidhinishwa kwa Peninah Malonza kama waziri wa utalii aliyekuwa amekataliwa hapo jana.
Bunge limeidhinisha wale wote waliopendekezwa kuhudumu katika baraza la mawaziri.
Of the Honorable Peninah Malonza OGW as the Cabinet Secretary for Tourism, Wildlife and Heritage. As many as of that opinion say aye. Aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it.
Hii leo wabunge wa Bunge la Kitaifa waliidhinisha ripoti iliyowasilishwa na kamati ya uteuzi iliyoidhinisha uteuzi wa mawaziri 23 na kumkataa mmoja. Baada ya kuwasilishwa kwa ripoti hiyo, wabunge hao waliidhinisha uteuzi wa Peninah Malonza kuwa waziri wa utalii, wanyamapori na turathi baada ya kujadili hoja nyingine iliyowasilishwa na mbunge wa kaunti ya Kitui Lilian Kasalu.
Move the following motion that in the view of the decision of the House today with respect to the motion on the approval of appointment of Honorable Peninah Malonza OGW as a Cabinet Secretary for Tourism, Wildlife and Heritage, and the requirement for unequivocal decision of the National Assembly on such matters, I beg to move.
Rais William Ruto sasa anatarajiwa kuwateua mawaziri hao ambao ni pamoja na Musalia Mudavadi kuwa waziri mwenye mamlaka makuu, Kithure Kindiki wa usalama, Profesa Njuguna Ndung'u wa fedha, Alice Wahome wa maji na usafi, Aden Duale wa ulinzi, Rebecca Miano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, maeneo kame na ustawi wa eneo, Daktari Alfred Mutua wa mashauri ya nchi za kigeni, Aisha Jumwa wa utumishi wa umma na jinsia, Moses Kuria wa biashara na viwanda, Soipan Tuya wa mazingira na misitu, Kipchumba Murkomen wa barabara na uchukuzi. Wengine walioidhinishwa ni Zakaria Mwangi wa ardhi, ujenzi na ustawi wa miji, Mithika Linturi wa kilimo na ufugaji, Eliud Owalo wa habari, mawasiliano na uchumi wa kidijitali, Ezekiel Machogu wa elimu, Davis Chirchir wa kawi na petroli, Salim Mvurya wa uchimbaji madini na uchumi wa bahari, Susan Nakhumicha wa afya, Simon Chelugui wa mashirika na biashara ndogo ndogo na zile za kadri, na hatimaye Florence Bore wa leba.